Mengi sana ndani yake. Imani, kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwa kila aliloliagiza ni kweli, kwamba yeye ndiye Mola wako na yeye ndiye alokuumba wewe na anayekuelezea kuhusu wewe ni ya kweli, na umwamini, usimjaribu. Na yale maagizo mema kwa wafanyao mema ni kweli, na maagizo mabaya kwa wafanyao mabaya ni kweli. Maanake sangine sisi Waislamu hufikiria, lakini Mungu katukataza mtu asidhulumu, mbona fulani anadhulumu na hapatikani na jambo? Alokwambia hapatikani na jambo ni gani? Wewe jambo kwako lipi? Je, wewe waona kila anayeishi kwenye nyumba nzuri ana raha? Kila anayepita kwenye gari zuri ana raha? Nakumbuka kisa waqi. Siku moja tulikuwa mahala tumealikwa, kuna bwana mmoja, Mwenyezi Mungu amrahamu, amefanya mema mengi sana. Tajiri alikuwa mkubwa sana. Tajiri. Ndio maana tajiri kama vile ambao kwamba wewe huna, yeye anazo kiasi, wewe huna kiasi gani? Huna chochote, yeye ana kila kitu. Akanambia, bwana, mimi nataka tule pamoja kwenye shughuli. Sasa kunatolewa chakula, anambia mimi nataka tule mimi na wewe. Akamwambia bismillah, mimi na yeye na mtoto wake. Yule mtoto wake akaja na sindano akamdunga ya paja ya mkono, akaja sindano nyingine akatunga kudunga kwenye tumbo, akaja na sindano ya tatu akadunga kwenye mapaja. Sindano ngapi? Tatu. Mashallah, ilikuwa chakula ni kwenye table, kwenye meza. Tukaletewa chakula, vyakula kibao. Yeye akasema mimi nipe hii. Mimi nikamwambia na hivi vingine, ananiambia vote havinifai. Nikamwambia baada ya hizi sindano pia hazikufai? Ananiambia bado hazinifai. Nikamuuliza swali, afia nilo nayo mimi na utajiri ulionao wewe muhimu? Ananiambia wallahi, ingekuwa naweza kununua afia yako ningetoa utajiri wangu wote. Lakini sasa wewe huwa hujui yule anaposumbuka, ukamwona amepita na gari, angalia wenyewe hao. Wewe hata mawe ukichemshiwa utakula, bora ya ive tu, mwenzako hapa. Sasa wewe katika mtazamo wako unafikiria kwamba Mwenyezi Mungu anasema kwamba yoyote atakayekwenda kinyume na maelezo yetu, wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan. Mbona wanaishi nyumba nzuri wale wakorofi? Mbona wako kwenye nyumba nzuri? Mungu hakukwambia kwamba maisha lanka ni kukaa kwenye vijumba havina umeme. Angalia, kuna kaida inasema man akala bibatilin jaa bihaqqin, ukila kwa batili, ukila kwa kudhulumu, Mungu atakupa njaa kwa haki. Njaa kihaki ni vipi? Yaani njaa na vyakula unavyo, lakini ukakaa na njaa. Ukileta skirimu nyumbani wewe haikufai, ukileta hichi nyumbani wewe hakikufai. Yaani wewe unawanunulia watu lakini wewe havikufai. Wallahi natamani enzi zangu na mimi ningekuwa enzi zangu kama nyinyi saa hizi, na mimi najipiga maskirimu tu. Hakuna uangalie. Hazikufai, kila kitu hakikufai. Mungu anakupa njaa kwa haki. Yaani ile njaa unaichagua wewe mwenyewe. Si angalau mimi na wewe ni maskini tunakuwa na njaa kwa sababu hatukupata, si ndio? Unavyo vyakula lakini kula. Wewe ukipata pweza kula mpaka mkunga utakula. Sema huyu akinwa baharini, jamani nyoka huyo, sema baharini anafaa kuliwa, lete. Alhamdulillah. Sasa wewe unaona kwamba mtazamo wako wewe dhiki ni ile unayofikiria wewe. Lakini la, Mungu hajakwambia dhiki ni unayofikiria. Mimi najua mimi dhiki gani huyu nitampa maadamu yuenda kinyume na mafundisho yangu. Sasa vipi nitaweza kuamini kuwa ni kweli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kasema ndani ya Qur'ani, yoyote anaenda kinyume na mafundisho yangu lazima apate misukosuko katika maisha yake. Haiwezekani furaha na kwenda kinyume na mafundisho ya Mwenyezi Mungu. Sasa hii ndio imani. Mimi kama si swali siwezi kupata maisha yaliokuwa, lakini mimi nafanya biashara vizuri. Haimaanishi kufanya biashara vizuri ndio kupata maisha mazuri. Si kila na unajua wewe, nikwambie kitu, kuna wafanyikazi matajiri wanakuwa na wasiwasi, mbona hawa mashallah wana furaha, wakija wana furaha, haja nishtakia mimi matatizo hata siku moja ya nyumbani, haja. Anashangaa huyu anaishi vipi?
Hana matatizo kweli huyu? Hajaniomba. Unajua hakuna kitu kinachoudhi matajiri kama huwaombi. Faida yake manake faida ya tajiri wenyewe wakwambia istaghni amman shita takun qarina. Unapojitosheza na mtu yoyote wewe na yeye sawa sawa, hakuna tofauti yoyote. Yeye na pesa zake na wewe na kiburi chako. Sina haja pesa zako, mimi na wewe sawa sawa. Istaghni amman shita takun qarinahu. Wataka kuwa sawa sawa na ule tajiri, usione kwamba yeye tajiri, mimi sina haja ya kitu kwako. Bali hakuna kitu kinachompa shida tajiri na dhiki tajiri kama kwambia bwana una shida gani? Ah, sina shida yoyote. Kama una shida niambie sina, nikwambie nini? Labda nitafutie wewe hiyo shida, lakini kama mimi sina, anaona dhiki. Ah, huyu jamaa vipi ana kiburi kweli? Sasa mimi sina kiburi. Mimi sina shida. Wewe umenipa mimi kiburi. Wewe si umeniambia kama una shida. Wewe kama ulikuwa wataka mimi nikwambie mpaka niwe na shida, si unipe nitakwambia kama nataka au sitaki. Maana tajiri wa kungojea mpaka akupe yeye uongo hakuna. Na ukimwambia pia atakwambia bwana, unajua tena mafuta mpanda juzi Alhamisi. Kwani na wewe kupandisha alipopanda? Istaghni amman shita takun nadhira. Was'al man shita takun asira. Muombe mtakaye, kubali akutawala. Sema mimi bwana sitaki kutawaliwa. Maadamu hutaki kutawaliwa usimuombe mtu. Ukimuomba yoyote ushakubali akutawali kwa njia moja au nyingine. Sasa subiri tu akwambie bwana, bwana ukipata nafasi pita pale nyumbani kuna mfuko wa taka nitupie. Sio umekubali mwenyewe, si ulimuomba? Sheikh, nitakutiliwa dua, atakuita nyumbani mwende ukatie dua. Kisha Sheikh ukitoka na mfuko wa taka kidogo hapo leo. Subhanallah. Sasa kuamini atakavyo Mwenyezi Mungu tuamini. Kuamini kwamba anayefanya mema, man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'minun, natija yake falanuhiyannahu hayatan tayyiba. Atakaye kufanya mema naye ana imani, basi tutamuisha hayatan tayyiba, maisha yaliokuwa tamu, maisha yaliokuwa mazuri, maisha yaliokuwa bora. Ni yapi? Maisha kumwaminia Mwenyezi Mungu kwamba masha Allahu kana, akipatikana na zuri anajua latokamana na Mungu, akipatikana na baya pia amelikadiria yeye. Lakini mbona, kwa nini kila siku kwangu, kila siku sisi, kila siku kwa nini? Tumemkosea nini Mola wetu? Sasa arkanu najah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuita sisi, ya ayyuhalladhina amanu stajibu lillahi warasuli idha da'akum lima yuhyikum. Sisi tunataka tuishi tupate uhai wa kuwa twaitwa tuko hai, basi lazima tupatikane na istijaba, kujibu, kukubali, kufuata kila aliyotuita sisi Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya jambo ambalo kwamba litatuhuisha sisi maisha ambayo kwamba tutayaridhia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia baada ya kutuumba sisi binadamu, akatuelezea, akatuwekea zile kanuni na akatuelezea. Lakini juu ya kuwa yeye ana uwezo wa kila jambo, juu ya kuwa yeye ana maamuzi ya kila jambo, hakuna jambo lazima akushauri waonaje, ila tu amekwambia bwana, mimi nataka kadhaa, mimi sitaki kadhaa, lakini nimekuacha huru, chagua utakalo wewe katika kufanya. Mimi nimekuachia huru, chagua wewe utakalo. Ndio akatuambia katika Qur'ani, man shaa falyumin wa man shaa falyakfur. Atakaye sasa aamini kwa kufuata na asotaka aamini kwa kukataa, shauri yake. Kisha akasema inna hadainahu sabila. Natija sisi mwanadamu tushamuelezea natija iliyobakia kwa mwanadamu, imma shakiran Imma shakiran wa imma afanye, imma akatae. Basi hakuna mwanadamu atakaye kwenda kusema lakini mimi nilikuwa siwezi. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani atuambia la yukallifu Allahu nafsan. Sisi tunaona tafsiri kwamba la yukallifu, Mungu haikalifishi. Hajaikalifisha. Hakuna jambo tumewekewa likawa lina taklifu ndani yake, hakuna. Yote tuliowekewa maana yake hayana taklifu. Kwani mwanadamu tu wa kawaida kaunda gari akaweka speed meter 180, ina maana haiwezi kutembea? Basi serikali za kwetu tu mwambie ati kutembea 110. Sasa aliotengeneza gari hajui 110? Ni nyinyi serikali hamkutuwekea barabara za kutembea 180, lakini waliotengeza wakaweka 180 wanakubali kwamba ile gari yao inaweza kutembea 100. Na ajali si mbio, ajali ni barabara. Ajali haisababishwi na mbio. Wenzetu wanaenda mbio, manake kuna magari mengine yana speed meter mpaka 330, wewe yako 180, hiyo gari inapitwa kama mnapishana. Ukienda Ujerumani kule wana barabara wametengeneza, kila mwenye gari lake anakwenda kujaribu mbio hapo. Kuna gari zinatembea kilomita, yani kwa lisali moja anatembea kilomita 400 na kwa lisali moja anakupita kama mnapishana. Yeah. Amepita naenda hivi, amwambia amekwenda hivi, mbona simuoni? Sasa ikiwa mwanadamu tu wa kikawaida hatengezi kitu ila baada ya kujua hichi kinao uwezo wa kufanya nini, wa kuhimili hichi kitu, ndio sio? Itakuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wewe mwanadamu utakuja uambiwe, bwana Mungu ameshatuambia bwana hakuna kukalifishana bwana. Kwani wewe umekalifishwa lipi? Ushaambiwa wewe mwanamume siku moja, hebu beba mimba. Mungu hakupanga. Huko ndo kumkalifisha mtu, kumwambia mkeo akwambia mume wangu, wallahi najua anipenda, lakini nakuomba mara hii beba wewe mimba. Itakuwaje hapo? Hapo ndo waweza kumwambia bwana wanikalifisha. Lakini wewe uambiwe inuka usiku swali rakamia, useme Mungu hajatukalifisha. Wale waliokuwa kiswali walikuwa na nini na matende? La, ni kuamua, ni maamuzi tu, mimi na wewe nichukue. Kwani hakuna wanaokesha kwenye TV? Hakuna wanaokesha sijui baharini kwa kutafuta riziki? Hakuna wanaokesha kwa tunao siku hizi. Zamani ilikuwa hakuna mamasala walinzi, lakini siku hizi hakuna wenye kazi nyingi kama walinzi. Kila mahala kuwahitajiwa mlinzi, hata misikiti hulindwa. Iache wazi kama asubuhi huju ukakuta hakuna saa hata moja. Jamaa anaingia msikitini anaangalia, akwambia mashaallah, saa ile asema mashaallah, mja wa Mungu kwenye nyumba ya Mungu, mali ya Mungu. Ni kumtegea tu, kamwekea rungu na kichukua, kamwambia na ili rungu la Mungu. Sasa waangalia wewe, watu wanalinda si, mivua yote baridi yote analinda, hasemi taklifi usiku wote. Mwenyezi Mungu asemaje? Waja'alna laila, usiku ni uvae kwa usingizi, kwa kupumzika. Yeye ndo usiku, ja'alna laila ma'asha, yeye riziki yake anaipata kutafuta usiku, na wewe usiku umeambiwa pumzika. Lakini hasemi Mungu amesema la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Kwa sababu gani? Anajua mimi natafuta kitu gani, bila ya kukesha sina cha riziki. Lakini ikija masala ya ibada, manake leo hapa nikamwambia bwana, tena nawaomba kwa hisani yenu, tukimaliza muhadhara kama hunu, kuna shekhe mwingine anakuja atatoa mpaka saa 3 ya usiku tu. Mtatuchokesha na mihadhara yenu hiyo, kukalifishana. Lakini mtu anakaa anaangalia, munaita Super Sunday, mpira wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, nakwambia leo imepashallah, imepambana leo, sitaki story yoyote tena, niwekea kahawa buli nzima. Hachoki nini, amependa, hakuna taklifu. Lakini kwenye ibada sasa elewa kwa Mwenyezi Mungu aliposema la yukallifu Allahu, asli Mungu hajaikalifisha nafsi, ni mimi na wewe tu kutukua maamuzi. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa uhuru katika manhaji yake. Mimi manhaji yangu ni hii, nataka mtu atekeleze hili na hili na hili na hili na hili, asimame na hili na hili na hili, asifanye hili na hili na hili. Lakini mimi nimewaletea tu mitume kuwaeleza.
Masala kushikana mbati, wewe mbona kumeadhiniwa hujaenda msikitini? Mbati hakuna. Anayenitwii nitamlipa, kwa sababu Mwenyezi Mungu walillahi almathalul a'la. Ni kama wewe umemwona mtoto wako amesimama mlangoni nje wakojoa, mtoto mdogo mwaka mmoja au miaka miwili, we usikojoe, wakufanya ulimi tu, njoo hapa mbio, utatoka fukuzana naye, utatoka ubebe fagio au sijui bakora ufukuzane naye mbioni, wafukuza mtoto we. Nini amekojoa huyo? Watu watakuona wewe huna akili, lakini utakalo kufanya nini? Mwache, si amekataa, njoo hapa, amekimbia, wajua atakwenda mwisho wa kuisha. Mwenyezi Mungu akatwambia inna ilaina iyabahum thumma inna alaina, waache sisi kule kwetu makaburini kuna mikunazi, usema watakutana mkunazini. Ukisikia mtu alamu anasema tutakutana mkunazini, maana yake makaburini, hana budi ende mbio, mwisho stage ya mwisho atakwenda wapi? Kunazini. Hapa stage ni gani? Ha? Mwanakwerekwe. Nakumbuka kulikuwa kuna mzungu siku moja alikuja Lamu kule zamani, akaondoka kama miaka 50. Aliporudi akamuuliza bwana mmoja, mbona marafiki zangu wengi siwaoni? Akamwambia umekwenda maskani sio, lakini saa 10 nitakupeleka maskani yao waliopo. Saa 10 akamchukua mpaka makaburini, akamwambia ukae huko miaka 50, ukirudi ukute watu bado wako hai, wote wako hapa sasa. Ukiwataka wewe na ukienda sana safari ukirudi, ukitutaka sisi njoo huku, utatukuta sote huku. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hana haraka na mimi na wewe. Anayefuata ajua atarudi kwake, asiyefuata pia ajua atafanya nini? Atarudi kwake. Manhaji ya Mwenyezi Mungu imewekwa ni ikhtiyari. Sasa wewe kutaka njia ya kuokoka, uokoke na matatizo, uokoke na shida, na hakuna matatizo yanastahiki kuitwa matatizo kama wewe kuwa mbali na Mola wako. Leo mimi hupenda sana kuona na mifano. Leo wafanyabiashara, hakuna mtu ambaye kwake ni muhimu kuwa rafiki na yeye kama mtu wa TRA. Kweli urongo? Nijibuni, kweli urongo? Kwa sababu gani? Aogopa sija kamletea matatizo kwenye nini? Biashara. Na wewe ukiwa hutaki upate matatizo ya dunia na akhera, kuwa rafiki na Mola. Wenye makondakta na madereva, hakuna watu marafiki muhimu kwa wao kama nani? Traffic. No. Kwa nini? Kwa sababu ndo wanaowasumbua au ndo wanaowatesa barabarani au ndo atawasaidia barabarani. Sasa naona mimi bwana sina pande salama bwana. Juzi bwana nimeletewa mahindi mazuri, nitaka nikuletee na wewe bwana, nimekutamania. Nilikwambia mimi natamani mahindi. Sasa arkanu naja, wewe kuweza kuokoka ni kuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia ya ayyuhalladhina amanu. Na mimi na wewe twaingia katika hii ikiwa tuamini kweli. Inshallah sote tumwamini Mwenyezi Mungu. Lakini suala lilikuja, hal adullukum, siwajulisheni nyie, ala tijaratin, biashara nzuri. Biashara hii faida yake tunjikum min adhabin alim. Biashara hii faida yake kubwa, utakuwa na maesi nyumbani, itakuepusha wewe na adhabin alim, adhabu yenye kutia uchungu sana. Adhabu biashara yenyewe semaje? Ya kwanza, tuminuna billah, iman billah. Usisikie katika dini hakuna jambo litakubaliwa ikiwa halitanguliwi na imani. Tuminuna billahi wa rasuli, kisha watujahiduna fi sabilillah, mujitolee. Jihadi ni kujitolea. Jihadi mara nyingi katika kufasiri watu wana kupigana. La, dini haikuja kutaka watu kupigana. Dini imetaka watu, jihadi ni mujahada, kujitolea. Sasa kujitolea huweza kujitolea mpaka kupigana. Ule apigana nao pia amejitolea, asipojitolea. Ingawa siku hizi watu wamekuwa kupigana hajulikani hata sababu. Huyu imetoka kutoka Tanzania au kwenye Kenya, ametoka kwenye Kwenye ukumbi hapiga nani kama kuku. Na wewe mimi nimekutukana bwana, unaweza nipige makonde tu. Hakikisha wana akili. Hakikisha wale wanaochukuliwa ni watu bwana yule anaitangaza Tanzania. Wewe unatangaza Tanzania kwa kupiga watu? Nchi ya Tanzania ya kupiga piga watu. Hao walikuwa watakiwa wakanwe katika nchi. Bwana, msituletee watu wa kupigana. Si hatuna haja watu wa kupigana, si tuna haja ya kuleta watu wa kuleta nini? Amani. Wewe unaenda kutangaza nchi kwa kupiga piga wenzako? Manake hii nchi kazi yake ni kufanya nini? Piga. Yake kuna mambo mengine hayakubaliki kiakili. Utaona wanaje kupiga na Amerika wale. Mtu ameingia mwanzo amebeba nini? Belti ile mkanda ile. Yeye mwenyewe amevaa chupi. Hati anapigania belti. Sasa mtu upigania belti, upigania ukanda, ukanda uvaliwa kwenye nini? Mwanzo vaa suruali, wewe umevaa chupi, wapigania ukanda nini? Kisha anahesabia yule ana akili tena tijua. Mujahada. Tujahiduna fi sabilillah, kujitolea katika kuitangaza ndiya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na twahitaji sana kuitangaza. Ndugu zangu, wacheni niwaambie kitu kimoja. Kila mmoja katika sisi twahitaji kuitangaza dini kwa njia moja au nyingine. Shekhe ana njia nyingi, wewe una njia moja ambayo ni muhimu sana. Jua matendo yako, maneno yako ni moja katika utangazaji wa dini yako. Unapokuwa na maneno machafu, hasa kwa Muislamu asema, huu Uislamu gani huu? Uislamu wanatukanana kila siku, Wanaislamu wanaongopeana kila siku. Unajua wewe unaweza kufanya biashara na aso kwa Muislamu, ima ukamvutia akasilimu, ima ukamkimbiza. Au uamini hilo? Kila unapompa ahadi za urongo tena ukazidisha, wallahi tena wallahi, humuogopi Mungu wewe? Yahi, hivi sasa kuna watu wamesoma kusoma, lakini maswahaba wengi walisilimisha watu si kwa kusoma, si kwa yani, hawakuwapa watu mistari, waliwapa watu tabia. Na unaposoma sera ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mwaka wa 7 kugura Mtume kutoka Maka kwenda Madina, kulitokea tukio moja likiitwa Sulhul Hudaybiyah. Sulhul Hudaybiyah, baada ya kutokea tukio la Hudaybiyah, Mtume sallallahu alaihi wasallam kukatazwa kwenda kufanya ibada ya Maka, wakaandikiana sulh, yani sisi tusipigane, hakuna tena vita baina ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu, hakuna, yani kukatazwa ile yani mambo mengi ambayo kwamba ilikuwa ikiwafanya watu wajitenge na wenzao. Sasa tunataka kuwe na ushirikiano kati yetu, ingawa lakum dinukum waliya dini, kila mmoja angalie dini yake, lakini masala ya vita hakuna vita tena. Angalia sharuti waloziweka, wakamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtu akitoka kwenye Uislamu akirudi kwenye dini yake asiambiwe kitu chochote, na mtu akisilimu lazima tumuulize, umelazimishwa au ni kwa mapenzi yako? Sione pale watu sijui akazunguka na wimbo hatukukodishwa ni mahaba yetu, yametoka kitambo. Yaani mtu akisilimu mwanzo aulizwe, we kuna mtu kakulazimisha? Natija iliyopatikana kwa kuwa ilikuwa Waislamu hawana ihtikaki, hawana kuingiliana. Yaani wewe ukienda sokoni unatafuta jamaa zenu ni wapi, Muislamu unatafuta kwa Waislamu ununue, kwa sababu ukienda kwa ambaye si Muislamu hakuuzii. Na soko kwa Muislamu anatafuta soko kwa Muislamu anunue, kwa sababu akienda kwa Muislamu hamuuzii. Likaondoshwa hili, ikawa sasa watu hawajui tabia za Kiislamu. Kwa sababu gani? Hawawezi kutangamana na walokuwa Waislamu. Mwaka wa 7 mpaka mwaka wa 9, kwa miaka miwili, waloingia katika Uislamu walishinda. Ketini uzuri hapa, nataka mtu anaijua hisabu. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kutumilizwa alikaa Maka miaka mingapi? 10 na ngapi? 13.
Na mwaka wa 7 baada ya kugura Madina imekuwa miaka mingapi? 20. Kwa miaka 20 kuanzia Uislamu uanze, kwa miaka 20 ilishindwa idadi ya Waislamu kwa miaka miwili tu, mwaka wa 8 na wa 9. Wale waliosilimu kwa mwaka wa 8 na wa 9 ni wengi kuliko kwa miaka 20 yote. Kwa nini? Kwa sababu miaka yote Muislamu kivyake, aso kwa Muislamu hapati kusoma tabia ya mwenzake. Lakini hii miaka miwili sasa wakaambiwa haya jamanini, hii bisi. Sisi kule kwetu tuna msemo tunasema tutu kwa ufu. Tutu ni ule mtama, mtama ule wa bishe ule, na ufu ni ngano zapikwa hizi pamoja, alafu zikatiwa na nazi. Sijui huku iko, tulipokuwa wadogo sisi, hiyo mtu akiwa na dua atatuita watoto wadogo wasome dua, kisha upikwa na uji wa mahindi. Sisi huita tutu kwa ufu. Sasa nazi na ile ule mtama na ile ngano zikitangamanishwa, wahujui ngano ni ipi, mtama ni upi, ufu ni upi. Ufu ni ile nazi ya kukunwa ile, kisha utanganywa na sukari. Tamu. Sasa walipochanganyika Waislamu na wasiokuwa Waislamu kwa kuanza kuamiliana, wakaona kumbe Uislamu ni dini nzuri sana, kumbe Waislamu ni watu wana tabia mzuri sana. Walisilimu kama hawana akili, mpaka wao wenyewe wale viongozi wasiokuwa Waislamu wakaklik, jamanini, tukiendelea namna hii tutamalizika sisi. Wakaenda kauvunja ule mkataba wao wenyewe, na mkataba ulikuwa umeandikwa ni contract ya miaka 10, kwa miaka miwili wakauvunja. Kwa sababu gani? Waliona muamala Waislamu si kwa ajili ya mawaidha, kwa ajili ya muamala mzuri, kuamiliana vizuri. Anayesema hichi kitu ni China ni China, anayesema hichi kitu si cha China si cha China. Lakini leo Waislamu wangapi kwamba China lakini first copy, kimeandikwa kwamba hapo first copy, lakini China hii inavumilia. China hii leo Waislamu wangapi tunadanganya? Waislamu wangapi tunasema urongo? Waislamu wangapi tunakhini? Waislamu wangapi tunaenda kinyume? Sasa matendo yangu, mazungumzo yangu, wajua kwanza sisi tuna tabia moja Waislamu, hatuhesabu kwamba mazungumzo ni moja katika matendo yangu. Yatakiwa kila Muislamu aweke kwenye akili yake kila analoliongea ni moja katika matendo anayoyafanya. Sasa wewe kule kuamiliana kwako ujue kuna ni njia moja au ni njia nyingine inaleta taathiri kubwa kwa asokuwa Muislamu. Ikiwa muamala wako mzuri, anaonekana mtu amekuja amekukorofisha, ukamstahimilia, mbona bwana usimjibu? Dini yetu haitaki tujibizane, dini yetu haitaki tutukanane, lakini ananyosha kifua, mimi pia ninacho. Ana nini cha zaidi? Ujue unamwathiri asokuwa Muislamu. Asema hawa Waislamu, ambao Waislamu ni ndugu, huu ndo ndugu. Hawa wangekuwa ambao Waislamu ni maadui ingekuwa vipi? Hawa wameambiwa wao ni ndugu. Unajua saa ingine usiangalie wewe unafanya ibada kiasi gani. Hizi ibada unajua vina vigawanyo. Kuna ibada ashairia hizi kuswali, hizi ni rahisi kwa kila Muislamu. Lakini kuna ibada nyingine yaitwa ibada tutaamulia, ibada ya kuamiliana na wenzako. Hapa ndipo mahala pazito. Unaweza kuwa wewe waswali sana, unaweza kuwa wewe wafunga kila Jumatatu na Alhamisi, unaweza kuwa wewe Ashura, Tasua, Arafa hukosi kuzifunga, unaweza wewe unasoma sana Qur'ani, lakini Mwenyezi Mungu asema innamal mu'minuna ikhwa. Hapo sasa ndio pazito. Wajua siku zote kitu kikisifiwa kwa sifa, ikikosekana ile sifa hakifai kile kitu kupewa sifa hiyo. Mathalan mimi nimekwambia ndugu yangu, njoo nitakuuzia ndege, bei gani? Nipe dola 1000. Mbona rahisi? Ah, wewe tunakuuzia kweli bwana? Kweli, lakini hairuki.
Kule kukosa kuruka, mabawa vile vile, siti vile vile, lakini hairuki. Faida sasa, ndege kawaida yake kazi yake ni kufanya nini? Unaambia hii utaweza kuchukua barabarani ukitaka kwenda Bububu utakwenda bei si ndege. Kwa nini si kwani wewe ukiona utaita nini ile ndege? Lakini ilipokosa ufanyikazi wake wa halisi haifai tena kuitwa ndege. Sasa wewe ukitaka kujijua una imani, angalia Mungu amesema innamal mu'minuna. Sasa wewe umwambia hapo mwenzangu, mimi sitaki undugu na wewe. Mawili, ima wewe si mumin au yeye si mumin. Haiwezekani, kwa sababu Mungu anasema innamal mu'minuna. Tena Mungu hakukoma hapo, kisha akatuambia fa aslihu baina akhawaykum. Nini maana fa aslihu? Manake tafuta njia yoyote ya wewe usiwe mbali na ule undugu wa mwenzako. Yeye akiwa mbali ni mwacheni yeye, lakini wewe usiache, kwa sababu wewe umeambiwa wewe ni ndege, lazima utuoneshe kuwa yaruka. Ikiwa huruki hufai kuitwa ndege. Bwana, mimi na pikipiki nzuri bwana, lakini injini yake haifanyi kazi. Unaweza kusukuma sukuma kama mbaya mtu akakusukuma hapa mpaka mwana kwerekwe, mwambie kishalizika kabisa. Sasa pikipiki nataka mimi nikiingia nitie funguo, huyo nimeondoka. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia biashara hii, tuminuna billahi wa rasuli wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum, ujitolee. Umeona kwamba jihadi si lazima kupigana, kwa sababu mali si lazima yatumike kwenye jihadi, jihadi ya kupigana mali, bali mali hivi sasa sisi tunahitajia mali, tuwe na vituo, tuwe na hospitali ya Kiislamu, tuwe na library ya Kiislamu, tuwe sijui na nini ya Kiislamu, tuwe na nyumba ya mayatima ya Kiislamu. Unajua charities kwa za Kiislamu ni nyingi kuliko za Kiislamu. Unajua hilo? Charities zisizokuwa charity ni zenye kusaidia saidia mayatima, wajane. Sijui hapa kama kuna charity, kuna mnahitaji charity Kiswahili? Orphans hizi. Mnao ya wajane? Wajane yani wanawake waliofiliwa na waume zao au walioachwa. Kuwe kuna kitengo cha kuweza kuwasaidia. Hakuna. Na hao watu miskini wanatengwa sana. Hao ni watu muhimu sana. Maana ni watu wananyanyasika miskini. Watu walioachwa na watu waliofiliwa na waume zao. Hawa sasa wote waitwa wajane. Aramil. Armala ni mwanamke ambaye hana mume, amekosa mume ima kwa kufiliwa au kwa kuachwa. Kwa kuna sekta, naam. Kwa kuna sekta ya kuweza kuwatazama watu kama hawa. Tunahitajia mali. Kadhalika hostel sio mnaziita nyumba za wanafunzi. Nyinyi mnajua watoto wetu wa Kiislamu wakaenda kusoma ma university ndio mara, kwa nini wanaharibika sana? Kwa sababu hawana mpangilio wa Kiislamu ndani ya kule university. Kwa sababu nyumba wanaokaa wanakaa wanaume na wanawake, wewe mwanamke na mwanamume wataka wakae wasomeshane Yasini na nini wako university. Mbea maskini ameniharibia mtoto wangu, ulitaka wewe aharibiwe. Tungekuwa na hostel zetu tukawapa hata kama kwa bei nafuu, lakini asubuhi wana sehemu ya kuswali na shekhe wa kuwatolea darasa, magharibi na isha anakutana nao anawatolea darasa, wanawake wanaishi upande wao, wanaume wanaishi upande wao. Tungewahifadhi watoto wengi sana wa Kiislamu na wa kiume na wa kike kuharibika. Wajua sisi sana kila mmoja hala hala mtoto wangu wa kike asiharibike, lakini mtoto wa kiume hana tatizo akiharibika. Yaani wewe ukiona mtoto wako wa kiume leo na mwanamke wa Kiarabu, kesho wa Kihindi, kesho kutwa wa Kiswahili, kesho kutwa tena sijui wa jamaa gani sijui, kisha kikuta wa jamaa gani sijui. Sema jogoo hili. Ha! Yaani umeona mtoto wako anaharibika hivi hivi, lakini maadamu anachukua wanawake si tatizo. La wallah, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun. Muona sasa sisi tunahitajia hizi, tujahiduna bi amwalikum wa anfusikum dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Nafsi imetangulizwa baadaye, mtu kujitolea mwenyewe.
Ni rahisi, lakini kutoa chako ndo kugumu. Kutoa chako kwa ajili ya Mungu ndo kigumu. Mukifanya hayo, yaghfir lakum dhunubakum. Angalia, Mwenyezi Mungu anaonesha natija, hakusema mukifanya hayo mutaishi vizuri. Mukifanya hayo mtafutiwa. Ina maana hakuna kitu chatakiwa mwanadamu Muislamu awe na hamu nacho kama kufutiwa. Yahi, ukenda kwa daktari wa tumbo, ule daktari akikuelezea wewe bwana, tumbo lako lina matatizo kadhaa kadhaa, sasa kwa hiyo hutakiwi ule kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa. Ukiondoka kisha ukamwambia daktari, uliniambia nisile kadhaa na kadhaa na kadhaa, je, kadhaa, hiyo ndio sumu. Tutamsema huyu daktari si mwerevu, kwa sababu mwanzo ulikuwa unataka kumtajia kile kitu ambacho ni hatari zaidi. Mwanzo muelezee kile kitu ambacho ni muhimu zaidi. Katika maelezo siku zote tanguliza kile muhimu zaidi. Sasa Mwenyezi Mungu hapa tuambia yaghfir lakum dhunubakum. Haya yote mkiyafanya, Mungu alikuwa angeweza kwambia mtakuwa matajiri. Wewe maisha yako siku zote ishi wewe, hamu yako ni ufutiwe dhambi. Na ndio wanazuoni akatwambia la yakhafanna al-abdu illa dhambu, mja hafai kuogopa chochote. Kama kuna kitu tunastahili kukiogopa katika dunia ni madhambi. Wala yarjuanna al-abdu illa rabbu. Ukiishi siku zote usimtarajie yoyote ila Mola wako. Bas bas, ogopa dhambi. Dhambi ni kitu kibaya sana. Dhambi ni nini? Dhambi ni sababu ya kupata hasira za Mwenyezi Mungu. Bas, ndio dhambi. Dhambi kama thawabu ni sababu ya kupata radhi za Mwenyezi Mungu. Manake hakuna vitu hatari, na ndio kaona sisi pale Ramadhani sisi husema Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika. Mwanzo nasaluka ridhaka wal janna. Kwani wewe Muislamu yote ukimuuliza ukifa atakaoingia wapi? Ha? Peponi, si ndio? Na ukifa waogopa usiingie wapi? Lakini hii ni mfikira yangu mimi na wewe. Lakini angalia kwenye dua hatukwambia hiyo nasaluka ridhaka, kisha ndio wal mwanzo ni radhi, pepo ni baadaye, kwa sababu pepo ni alama ya radhi ya Mwenyezi Mungu. Lao Mungu atakutia peponi na hana radhi na wewe, haina faida. Na mimi nitakupa mfano, walillahi almathalul ala. Mke wako akakwambia umekosana na mke wako, na wewe wampenda, wampenda kwa maana wampenda. Unajua ile maana ya kumpenda, yani lao mke wako akakasirika, uko tayari atakuvunja shingo, atakupiga si mke wako. Mke wako mke wako akakwambia haya, nimekusamehe, lakini lala chumba kile. Kwa nini? Mimi nimekusamehe tu, lakini sina radhi na wewe. Kwa sababu maanake pengine hata mke wako aweza akakwambia basi mke wangu si tulale pamoja, sawa, basi mke wangu si na mimi angalau raka mbili, sawa, siwezi kukosesha haki yako, lakini ujue mimi siko radhi na wewe. Hutoona mema potelea mbali na sio na raha ni leo wewe upewe chakula ule na yeye mwenyewe ana radhi, yani hula huku ukapapaswa kikashuka vizuri, ile ndo raha. Raha si kwa amekuletea. Lao mke wako atakuletea, kula chakula hicho, wewe utasikia vipi? Sengine ni afadhali mtu akwambie bwana, samahani, wallahi sina chochote mfukoni, kuliko ashika mbwa wewe. Amekupa, lakini utahisi vipi? Utahisi vipi? Kama wewe mwanadamu utahisi vipi? Madharau nipa ni madharau, sina haja na. Sasa ndio ukaona pale tukaambiwa tukiomba mwanzo ni radhi. Ile radhi alama yake ni kutiwa peponi, lakini sio pepo bila radhi. Kama moto ni kitu, ni alama ya hasira, lakini sio hasira. Hasira ni hasira kwa Mungu amekukasirikia. Adhani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia yaghfir lakum dhunubakum wa yudkhilkum jannatin tajri min tahtiha al-anhar wa masakin tayyibatan fi jannati adn. Kisha akamalizia akatwambia haya mkiyapata, Dhalikal fawzul adhim. Unajua sisi, wache tuambiane ukweli, kila mmoja ana matimu yake hapa, si ndio? Sikia timu yetu imefaulu bwana, au mtu akasema yeye bwana kafaulu chuo kikuu, sijui kafaulu wapi, kafaulu Mwenyezi.